Naam, mwadia wakati wa pita pita za kwangu. Naam, wacha tuanze pale na Vijimambo. Ndio wakati wa Vijimambo, na kuna tabia moja ambayo ningependa basi tuweze kuangazia pale tunapozidi kwa pamoja. Na tabia yenyewe ni ipi? Naam, kuna watu ambao wana hii tabia. Wewe ni mfanyibiashara na kazi yako tu unataka kupata pesa za haramu kwa kuwagonga wale ambao ni wateja wako. Kwa kila bidhaa ambazo huwa twauza pale, wale ambao ni wafanyabiashara, huwa kuna faida fulani tumeweka. Ukinunua kitu fulani, umenunua karatasi kama hii ambayo nimeshika hapa, alafu kishanunua kwa shilingi tuseme kama shilingi 5, kuna uwezekano ukauza shilingi 6 ukapata faida ya shilingi 1. Kwa hiyo basi hiyo ni faida ambayo iko sawa, umeamua pale ni sawa. Lakini ushaishangaa mtu ambaye amenunua nyama yafaa auze, alafu akiwa kwenye buchari pale, buchari yake, wewe umeenda pale kwambia nataka nyama fresh, ni fresh, akwambia kabisa ilichinjwa usiku ama imechinjwa leo asubuhi, kweli unaona inakaa fresh. Kumbe naye anakatia ile nyama, alafu anachukua nyama yenye imekaa hapo imeharibika, anaificha pale chini, anaiweka pale, anakuuzia. Unamlipa pesa kiroho safi na amekuuzia kitu hakifai. Tabia gani hii? Ushaijiuliza kwa nini mikebe karibu yote ya kuuza makaa, unaona hii makaa ya kununua ya kupika makaa, sijui kwa nini ni mikebe ngumu lakini imejikunja. Kwani makaa inagonganga, inachomanga hiyo mikebe inajikunja? Naam, ni katika hali ya ukiritimba fulani ambapo si unapata mtu anaenda anagonga hiyo mkebe, anagonga hiyo mkebe, anagonga hivi, ndio makaa ikiingia ndani, unaona amegonga gonga hapa katikati, so huko ndani unajua makaa anaweka kwanza ile kubwa chini, ndio haingii huku kando, inabakia. Kwa hivyo unaona makaa imejaa, kumbe ni kugongwa unagongwa. Si ni heri aweke tu bei juu, alafu aniuzie haki kihaki, nijue kwamba ni mkebe hii ya kilo kadhaa na hii mkebe nimenunua na ni hivi na hiyo, si ni ujanja wa hali ya juu? Naam, kuna wakati fulani kulikuwa na visa fulani vya wale wa mama ambao walikuwa wanapenda wanauza waru barabarani. Ukienda kwenye barabara hizi unasafiri, unapata wale wanauza waru, hata wa baba, sio mama tu, wa baba na wa mama ambao wanauza waru barabarani. Alafu sijui wanapangaje, alafu half of that container huku chini haina chochote, na wamekupangia vizuri, kioni imejaa. Kwa hivyo wanakuambia tutakupatia mpaka na gunia. Wewe sasa umekaa tu kwa gari lako, alafu wanakuwekea kwa gunia, wanainamisha hivyo na kwa gunia, ruru, alafu wanawekea kwa boot nyuma. Ukienda ukiangalia unajiuliza ile ndoo nilinunua ndoo ndogo ama kumbe ni kugongwa. Hiyo ni tabia mbaya. I would prefer heri uweke bei juu, mtu mkubaliane msikubaliane, lakini anunue kitu ambacho anunua kwa haki, sio kugongwa. Hiyo ni tabia mbaya. Kwenda kufanya biashara, kumbe ni biashara za ajabu ajabu. Kwa hivyo kwako wewe ambaye una hiyo tabia, koma mara moja, maana si tabia njema kupenda kugonga watu, kuiba vya ubwete tu. Nikawa na tafakari tu kuhusiana na watu ambao wana hii tabia, hakikisha kwamba, maana Pwagu mpata Pwaguzi, siku moja utapatikana. Naposema Pwagu mpata Pwaguzi, nimalizie kwa kisa hiki kwamba kuna mmoja ambaye ana mazoea ya kugonga watu na kuiba, na jamaa mmoja akafika, naye ni mchoma nyama, choma nyama vizuri sana ya mbuzi. Kwa hivyo jamaa akafika pale akamwambia, niko na watu kadhaa na wanangojea, kuna nyama iko karibu kuiva. Gani? Akamwambia basi cha nyama. Akamwonyesha, akamwambia kuna moja mguu moja, kuna mkono, anaita mkono. Akamwambia basi niuomie tu vizuri alafu nifungie. Ni how much? Wakakubaliana pesa fulani. Jamaa akaenda akawarm vizuri, akaweka kwa karatasi vile wanafunga, akafunga vizuri, akamwambia ndio hii. Akampatia piece, onja kidogo, jamaa akasikia iko sawa, akamwambia basi ndio hii. Akamwambia basi ende uweke kwa boot. Kumbe huyu jamaa mwenye ako kwa gari ni mkora, ni mjanja. Sasa jamaa alipoenda kwa boot, na si jamaa gari na nguruma tu, alipoka kwa boot pap, jamaa akakanyaga gari kwenda. Kwa hivyo anatoroka asilipe, kumbe hajalipa. Na kumbe wanasema Pwagu mpata Pwaguzi. Kumbe huyu jamaa naye ni mkora, kwamba anadanganya, anaweka kwa boot hiyo nyama, kumbe akaweka chini. Si ameifunga vizuri, akaweka chini, ndio huyu mtu amlipe na yeye abaki na nyama yake. Hey. Sasa jamaa alipotoroka hajalipa, anajua nimegonga huyu jamaa. Na huyu naye alikuwa anataka alipwe, ameficha chini akijua anagonga huyu. Wote ni wezi. Pwagu kampata Pwaguzi. Haya. Hapo mwizi ni nani? Mwizi ni huyu alikataa kulipa kwanza. Mwizi ni yupi hapa? Huyu ambaye alikuwa anahepa kulipa ama huyu alificha nyama chini? Haya ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia Chwara. Uza vitu kihaki, wachana na ujanja. Acha nini? Ujanja. Shindwe mfululizo. Ndio Vijimambo nami hapa VW mkipenda Victor Mado Mandala.
Naam, na napozidi pale nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe. Mungu akutende wema, na katika yote najua kwamba unazidi kutazamia, lakini nikukumbushe hivi, ujanja ni mbaya. Tafadhali tusio watu wa kufanya ujanja katika biashara yetu, maana unapofanya ujanja inamwathiri mtu mahali, inaathiri mfuko wa mtu. Imagine huyu mwenye aliweka nyama pale, angekuwa ameweka nyama cha ukweli, yule jamaa atoroke nayo, haingekuwa vema. Na je, naye pia alikuwa anataka kuficha hivi alafu aje kule pesa bure? Tabia gani hii? Ulimwengu una mambo. Kwa hivyo siku ya leo, hiyo ni tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao, una tabia kama hiyo, please tenda, pata vitu vya haki, wacha vitu vya ubwete, wacha vitu vya wizi, vitakuja kutoka siku moja. Kwa hivyo ni tabia mbaya sana. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, alafu baada ya pale ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell ambayo iko hapo kando. Kwa hivyo usha click subscribe, ni neno tu subscribe, una click kwa hiyo neno juu. Ukiambia sign in, weka Gmail account yako, hiyo ndio utaandika bla bla gmail.com, alafu weka na password yako. Then baada ya pale click hapa notification bell hapa kando, ambapo basi na click tu pale. Ukisha click notification bell inasaidia kivipi? Maana tunapoenda live ama tunapo upload chochote unakuwa notified kwamba kwenye channel ya Victor Mandala basi ameenda live. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi kwetu sote. Naam. Kwa hiyo basi itakusaidia zaidi. Naam. Na baada ya pale, baada ya click notification bell na kadhalika, moja kwa moja basi una uwezo wa kwenda hapa juu, kuna link ya video hii, just copy the link, share kwenye Facebook, Twitter na kadhalika, na Mungu akutende wema. Hapo utakuwa basi unanisaidia kusambaza ujumbe huu, watu tuwache ukora na ujanja. Vile vile pia hapa chini kuna nafasi ya kuweka comment yako, nijuze ushaipatana kisa kama hiki, je ilikuwaje? Niambie, niandikie tu pale chini pia comment yako tupate kujua ilikuwa kwaje. Na baada ya pale nipe thumbs up, kuna dole hivi thumbs up. Kwa hivyo click kwa hiyo thumbs up, hivyo basi moja kwa moja tutakuwa tunasemezana pale, itakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure me subscribe, click notification. Kwa hivyo click notification bell, kwa hivyo subscribe ukiambiwa, in case uambiwe sign in Gmail account yako, then click notification bell, alafu share ujumbe huu kwa marafiki, copy the link and share, alafu weka comment yako hapa, nijuze unatizama ukiwa wapi, na vile vile ushaishuhudia kitu kama hiki. You can imagine uende kwa butchery, alafu ukienda uko na wageni wako heshima, alafu unapika nyama, unajua piece moja ikiwa ni mbaya na usipokuwa makini, unajua siku hizi kwa supermarket tunakatakatiwa, kwa hivyo zinachanganyana. Kisha changanyana, enda kwa nyumba unapata nyama unapika, kiharufu. Surely is it fair? Mtu amekuzia nyama, umempatia pesa zako vizuri, 200 yako, 500 yako, 1000 yako, 2000 yako, alafu unapatia kitu kina uko na wageni ama una watoto, watu wanakula wanaanza kusumbuliwa na tumbo. Tabia gani hiyo? Number 2, unapata kwamba kuna mtu ambaye labda umeenda kununua kitu fulani ukijua kwamba mimi nikinunua makaa ya 200 huwa inatosha wiki mzima, alafu umenunua makaa unapata siku 3 imeisha. Ha? Kumbe uligongwa. Unanunua waru ukijua kwamba hii waru napikanga nayo chipo, hii itatosha. Unanunua alafu unapata haitoshi. Kisa na maana kuna kimtu tu kiliamua kugonga. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Na tabia chwara tuachane nayo, maana Pwagu mpata pwaguzi. Huyu mwenzangu wa nyama yeye alijua hajui. Anyway, Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell, then share ujumbe huu kwenye timeline yako, kwenye page yako na kadhalika, na Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Bado Mandala, katika sehemu ya Vijimambo na tabia chwara tuache. Subscribe, click notification bell, tuzidi kusemezana zaidi. Bye bye. Na tabia mbaya wacha muwashe. Washe. Hi, bye bye, God bless you. Acha niendelee na job. Haya.